Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa fazura matatu kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari, au tupo na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Team Zari bana wamechukua video ya zamani kwelikweli ya mwanadada Hamisa Mobetto, alikuwa akijaribu kuzungumzia kwamba inaonekana maex wanaume wake ambao wanaume ambao ashaye kudate nao na kaachana nao, wengine ambao amezaa nao wanakuwa wanamsumbua kweli kweli, wanakuwa wanamsumbua wakitaka warudiane. Kwa hiyo hicho kitu kikweli Hamisa alikuwa anaelezea kipindi hicho, lakini hapa wamekuja wakasema kwamba nani mwanamume gani ambaye amezaa na wewe ambaye anakutaka, au mwanamume gani ambaye alishakuwa na wewe ambaye anakutaka, kwa sababu kama ni Majizo, Majizo yupo na mwanamke wake, yupo na Elizabeth Michael, amefunga naye ndoa, hawezi kuja sehemu yoyote akasema kwamba anataka kuwa na wewe. Lakini pia Diamond ni mtu ambaye wala hatuoni dalili yoyote ya kukutaka kuwa na wewe. Kwa hiyo manake hao wanaume ambao unasema kwamba wanakutaka ni kina nani? Maex wako ambao tunafahamu ni wawili tu. Manake ambao wanajulikana public kwamba hao washatoka na Hamisa ni Majizo pamoja na Diamond. Wengine wote ni wale wanaume ambao wanakuwaga wanakuficha. Hakuna mwanaume yeyote ambaye ashadate na Hamisa akajulikana kwamba huyu hapa ni mwanaume wa Hamisa Mobetto. Mostly wanakuwaga wanamficha ficha tu hivyo, hawajiweke public kwa sababu wanahofia watakuja kujaribia maisha yao. Huyu akaja kwamba huyu amekuja akapost hiyo interview ya Hamisa Mobetto akiwa anazungumzia hilo swala kwamba anatafutwa sana, maex wake walikuwa wanamtafuta wakitaka kurudiana naye.
My ex wangu wananisumbuaga sana. And then it's not even, you know, it's not even something to brag about, kwa sababu it's not nice. Kwa sababu naamini kama kungekuwa kuna jema katika yale mahusiano, ama kama ingekuwa ni lilipangwa, basi tungekuwa bado tupo.
Yeah.
You understand? Hakuna mwanamke ambaye anataka kuhangaika au anapenda kuhangaika leo atoke hapa kesho hapa, no. Sio sifa nzuri. Lakini sasa kama tulikuwa pamoja, tuliishi vizuri, yalishindikana ukaondoka, there is no point.
Wasema kwamba is she telling us who her son's father is? Wasema kwamba side fools. Jamani, nani ex gani wa kumtafuta huyu mwanamke? Jamani wewe meno kama mahindi. Kwingine hukuondoka ulifukuzwa kama panya buku. Kwenda tunguli wewe, usitufanye sisi ni wajinga. Wewe haujawahi kuondoka kwa mwanaume ila ulifukuzwa ukaondoka. Asema nimecheka kwa nguvu kweli kweli. Asema this witch can lie. Huyu ni mchawi. Ex wa kwanza wote wanamkana. Madam Gundu. Hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kumuongelea kwamba Hamisa ni mpenzi wangu. Wengi wanamficha na wengine wanamkataa live. Halafu anakwambia eti maex wake wanamlilia warudiane. Wasema cheko lako hilo pugi, meno ya mkosaji, maneno ya mkosaji hayo. Yaani haunaga hata aibu, maskini wa Mungu, na mdomo wako ulivyo. Lakini ye mwenyewe ndo anafahamu maex wake ambao alishakuwepo nao na wanaomsumbua ni wakina nani. Mimi sitaki kuamini au sitaki kuwabishia Team Zari wala kumbishia Hamisa au kumkubalia Hamisa moja kwa moja kwamba kuna maex ambao wanamtaka. By the way, naweza nikasema hivyo wapo, kwa sababu sisi binadamu bana, sio kwamba wote ambao utaachana nao watakuchukia. Kuna wengine Hamisa ambao labda ashaamua kuachana nao kabisa, yeye mwenyewe kama yeye akasema kwamba mimi kwa kweli wewe kwa tabia zako hizi siwezi kuendelea kuwa na wewe, ni bora tukaachana, na kweli akafanikiwa kuachana naye. Kwa hiyo unakuta mtu wa hivyo anakuwa anamsumbukia Hamisa, anatamani warudiane, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao anakuwepo naye, anaamua mwanaume anachoka, anaamua kuondoka yeye kama yeye. Lakini huwezi jua, lazima watakuwepo wachache wawili ambao wanakuwa wanamtafuta Hamisa warudiane naye. Wasa kwamba nani anakusumbuaga wewe Tunguli? Hakuna mwanamume yoyote, nasema tena, hakuna mwanamume yoyote ambaye anaweza akasema anamtaka Hamisa warudiane hata siku moja. Yaani huyo mwanaume sidhani kama yupo, na kama yupo basi ni mgonjwa, sio mzima kabisa. Na nasema hivyo, sio mzima, kwamba hakuna mwanaume ambaye Hamisa Mobetto, Hamisa kama Hamisa anaweza kawa analiliwa warudiane na huyo mwanaume, kwa sababu Hamisa Mobetto hana hicho kipaji cha kuliliwa na mwanaume arudiane naye. Wasema nani anakusumbuaga wewe? Muongo huyu, aache uongo. Hakuna mwanaume yeyote wa kumsumbua warudiane na Hamisa. Tunguli anasema nini? This one is mad. Huyu hana akili vizuri. Kwani huyo yuko na ex? Ex yupi ambaye yupo naye? Zaidi ya wanaume ambao washamwacha na kumkataa.
Wasema maybe she meant witch doctors, labda anamaanisha wachawi. Sema but who is her ex? Nani ni ex wake? Hamisa hajai kuwa na ex hata mmoja, yaani wote ambao yupo nao huwa ni wanaume za watu, hakuna hata ex wake hata mmoja. Lakini anakwambia ma ex wanalilia kurudiana naye. Lakini tuamini hivyo kwamba naye pia anasumbuliwaga, lakini timu Zari ndio washaamini kwamba Hamisa ni mchawi konki, ni mtu wa madawa, ni mtu wa madawa, yani ukijichanganya vibaya unakwisha kabisa kwa Hamisa. Timu Zari wanaamini hivyo na jina lishagapita kwamba ni mchawi, ni mchawi wa kutupa. Wasa kwamba kwa hili sasa hivi pamoja na yeye best yuko juu. Wasa kwamba kwa hili seni okay. Wasa kwamba kwa kweli mimi naona kama vile huyu Hamisa Mobetto ni mtu wa kujipendekeza tu na kutaka watu wamuonee huruma kwamba naye pia anapendeka, lakini ukweli ni kwamba hana nyota ya kupendwa. Hajawahi kuwa na mwanaume ambaye anaweza akamclaim public kwamba huyu ni mpenzi wangu. Wote wanamkataga tu, halafu anakuja kwambia eti ana wanaume wanamlilia. Mwanaume gani anakuja kukulilia we Hamisa? Hata siku moja hatakuja kutokea, labda azaliwe leo asijue tabia zako za udangaji. Kwa hiyo wakiulizwa mwanaume ambaye unamjua Hamisa ashatembea nao utawataja wangapi? Utasikia tu tetesi kwamba tulisemekana kuwa na Fred Vunjabei, alikuwa na Diamond na Majizo, lakini wengine hatuwajui. Hamisa ameshaamua kufanya mahusiano yake kuwa ya privacy na sio kuwa kila kitu ambacho anakiposti au akiwa na mwanaume anaposti anaonyesha kwamba huyu ndo mwanaume wangu. Ndio maana sisi yuko Zanzibar kule inasemekana yupo na mwanaume, lakini hatujamuona mwanaume wake. Watu wanajitahidi mpaka kuzoom kwenye miwani waone ni nani ambaye yupo na Hamisa Mobetto, lakini hawawezi kuona sura yake. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanajitahidi kujua Hamisa anadate na nani sasa hivi wamjue, lakini ndio hivyo imeshakuwa ni siri. Anaweza kawa na tajiri au kama kwa wanavyosema watu ni mume wa mtu, sio shida zake. Yeye kikubwa anakipata kile ambacho anakihitaji, basi inakuwa sio shida zake kabisa mrembo huyu Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba eti ma ex wanataka wamrudie. Ex yupi kwanza? Tuanzie hapo. Haujawahi kuwa na ex hata mmoja, halafu nasema eti ma ex wanataka mrudiane. Hujawahi kuwa na ex Hamisa, tukubaliane kwanza hilo tu. Hujawahi kumilikiwa na ukawa na ex hata siku na moja. Kwa hiyo Hamisa hajawahi kuwa na ex kulingana na maelezo ya hawa Team Zari. Bwana, sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini tupate nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tuone baadaye endapo Jah akibless. Ciao.